Kwa sababu kwanza mko wengi.
Kwa hiyo sisi jana kitu ambacho kilichotushinda kwenye ukabaji wa haraka, aidha kwenye mipira kurudia, anatakiwa atambue Simba ye sasa hivi ndio tegemezi.
Rudia. Ndio.
Tuna michezo mingi kwenye group stage. Kitu alichokifanya jana Gamondi, unaona kabisa anaitengeneza first 11 yake kwa uharaka. Na Gamondi, mapenzi ya timu yanatoka moyoni, hayatoki kwenye kadi wala hayatoki kwenye jezi. Mapenzi, ingawa umemfunga goli 6, lakini unaweza ukamfunga goli 6 ukacheza vibaya.
Kocha akaona wapi pa kurekebisha?
Weka 600,000 400,000 unaweza akasema kubwa. Lakini tuangalie na mazingira ya uhalisia kwa hao watu wenyewe waandaaji.
Waandaaji. Lakini ninyi mkaendelea kumshambulia ule mshabiki, mkamshambulia kwamba ni kama anatumika mamluki na vinginevyo. Jana nimekuja kuona
Mi kuna kitu kimoja hapa niliteleza hapa juzi kati katika hizi interview. Yaani kuna jambo nilikuwa nalitaja mashabiki wa Simba wenzangu. Chagamba, kuna unafiki fulani wanao, wala tusipepese macho. Kuna unafiki yani baadhi ya mashabiki wa Simba, sio wote.
Wanao.
Kuna mchezaji mmoja anazingua sana. Nimekuja kuyajua ya ndani. Kumbe hawa mashabiki wanajua na baadhi ya wasimamizi wanajua.
Sikudanganye, nimependa yule bwana alivyoamua kupiga simu na akapata misimamo miwili.
Huyu jamaa huyu jamaa naye mara moja.
Yule bwana akafanya akili wakuweke kikao.
Wasubiri kwa mara moja waniweke kikao wasinisalimie, lakini mimi wala sina habari.
Yakubu Suleiman ambaye ndio golikipa wenu nambari 1 pale Simba baada ya Pinpin Camara kuwa nje kwa wiki takriban 10 kwenda.
Ndio. Ndio. Kuna goli moja tumefungwa kama la tatu hivi. Chagamba, sisi ndani tupo watu 7. Mpinzani ana watu 4, mmoja kwenye mechi za kirafiki usiangalie sana matokeo.
Angalia alichokitaka kocha.
Angalia kocha nini kakihitaji.
Ndio.
Tumepoteza mchezo, lile ni kubwa. Akamuuliza Chasambi ipo naye kambini. Mchezo na Fountain Gate. Lengo hata kama ungenyanyuka.
Nataka ubutue.
Ehe, magoli yale Luni kashafunga sana. Tumeshinda magoli kwa staili ambayo mimi nimeipenda. Aje saa 7 halali. Unamfuata saa 7 twende kwenye shughuli fulani nimealikwa. Kweli? Anasugua mwamba ipo nje anakula mtonji. Sasa
Karibu sana Touchline, karibu Finance, karibu mahali pekee ambako mimi pamoja na Miraji mara moja Che Guevara Captain kutoka Ubelgiji tunakutana pamoja kuzichakata stori kali zilizochukua nafasi kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Jana timu yetu ya taifa, Taifa Stars, imecheza dhidi ya Kuwait na tumechapika goli 4-3. Ilikuwa kidogo tu walikuwa washaingia kwenye mfumo, lakini ndio hivyo tena kwamba matokeo ya mwisho ilikuwa ni 4-3 tumefungwa na Kuwait. Lakini yako mengi sana ya kuzungumza. Nikumbushe ya kwamba Miraji alikuwa akililia sana kusikia tarehe ya Simba kucheza na Petro itakuwa ni lini, na hatimaye jana Simba wamethibitisha. Nisisahau kuambia kwamba Young African walikuwa na mchezo wa kirafiki, Simba walikuwa na mchezo wa kirafiki hapo jana. Lakini vile vile kitu kinachofurahisha zaidi ni kwamba Young African amecheza mchezo wa kirafiki na mtu ambaye ni wa mwisho kucheza naye kwenye mchezo wa ligi kuu, lakini Simba kafanya hivyo hivyo, kacheza mchezo wa kirafiki na mtu ambaye mwishoni amecheza naye mechi ya ligi kuu. Nikukumbushe kwamba nikiwa na Miraji mara moja Che Guevara Umoja wa Mataifa, kazi yetu kubwa tukiwa kuzungumza soka huwa tunawezeshwa na MJN Insurance wa baba ya bima nchini Tanzania, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto. Hapa namaanisha ya kwamba unapata bima kwa ajili ya gari, bajaji pamoja na pikipiki, na usahau ya kwamba bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi pia inapatikana MJN. Na usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya biashara yako pia na bima kwa ajili ya makazi pia inapatikana MJN, ambao wao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini mbinu nyepesi na rahisi zaidi ni kuskani QR code unayoiona hapa juu, itakupeleka moja kwa moja kwenye orodha ya bima nilizokutajia na zaidi yake utazikuta pale, na utakata ukiwa hapo hapo nyumbani bila hata kutoka nyumbani. Kazi yako ni kuskani tu QR code hiyo hapo. Tunasema kwamba linda mali zako za thamani na bima kutoka MJN. Na usisahau kwamba mawakala wa MJN wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, na kazi yao kubwa wanakupa bima muda ambao wewe utakuwa una uhitaji. Mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic ambaye huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Che Guevara Umoja wa Mataifa, kapteni kutoka Ubelgiji AK Belgium hiyo.
awe awe
Shwari? Kwema Miraji?
kama kara wako chali.
Nyumbani bila shaka wazima Miraji.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Miraji, mbio mbio tukianza kwenye mchezo wa jana tumecheza dhidi ya Kuwait, kuna matukio mengi sana ambayo tunatamani kuwafahamisha watu.
Yeah.
Kweli tulitangulia goli 2 na mimi ni kitu ambacho kilinifurahisha sana mchezo kuanza vile, lakini baadaye zikaanza kurudi na mwisho wa siku matokeo ya jumla yakawa ni 4 kwao, 3 kwetu sisi kama Taifa Stars.
Ndio.
Nataka tuzungumze na mtu ambaye hakuangalia mpira wa jana. Jana Taifa Stars ilikuwa chini ya kocha mpya Gamondi. Na kwa mara ya kwanza ameita kikosi chake na tumeona namna ambavyo amehitaji timu ya taifa icheze. Kuna mabadiliko ambayo umeyaona baada ya kuwa na kocha mpya tofauti na wa kwanza ambaye alikuwa Hemedi Morocco. Kabla hatujaenda kwenye goli zenyewe tulizoshinda na kufungwa.
Mabadiliko yapo.
Ndio.
Yapo tena makubwa sana Chagamba. Unajua Chagamba, unaweza ukashinda na usicheze vizuri.
Ndio. Ni kweli.
Na unaweza ukafungwa ukacheza vizuri.
Sawa sawa.
Ila tunaheshimu matokeo na anayeshinda tafsiri ya haraka kwa sababu upo kwenye Furaha ndio umecheza vizuri.
vizuri. Ndio.
Lakini ukija kwenye kutengeneza timu aidha kwa muda mfupi au kwa muda mrefu, jana sisi tumecheza vizuri sana kwa kutengeneza timu kwa muda mfupi.
Ndio.
Na hata ukija kuangalia magoli ambayo tuliofungwa na magoli ambayo tulioshinda. Chagamba, tumeshinda magoli kwa staili ambayo mimi nimeipenda. Tumefungwa magoli kwa staili ambayo ni rahisi kwenda kuifanyia kazi Kwenye uwanja wa mazoezi na lile tatizo likaondoka kwa muda mfupi.
kwenye uwanja wa mazoezi. Ndio.
Chagamba, unajua ukianza kwa staili ya kucheza labda wanne, watatu watatu au unaanza wanne wanne wawili. Unajua Chagamba, hii mifumo miwili kati ya wapungui watu watano mpaka sita.
Ndio.
Sasa hawa watu kwenye kushambulia na kwenye kuzuia wanaondoka vipi au wanazuia vipi?
Ndio.
Makocha wengi wanaotumia hii staili wanapenda kushambulia kwa idadi ya watu wengi na wanapenda kuzuia kwa idadi ya watu wengi. Ndio jana mimi ni kitu ambacho nilichokipenda.
Ndio.
Ukiangalia magoli tulioshinda sisi, tumeenda kushinda magoli ambayo tuna idadi ya watu wengi kwenye kushambulia.
Yaani tukiwa kwenye kushambulia tunakuwa wengi.
Ehe. Na ukiangalia magoli tuliofungwa sisi, tumefungwa magoli ambayo tunazuia kwa idadi ya watu wengi.
Kwa kwenye kubalance kwenda kushambulia na kurudi huku nyuma.
Unanielewa? Ehe. Maana yake huu mfumo wachezaji wakijitambua, kwa nini tunazuia watu wengi? Maana yake mpinzani tusimpe kwenye kumiliki mpira nafasi hata sekunde 8. Yeye asikae na mpira hata sekunde 8.
Sababu tuko wengi.
Tupo wengi. Yaani hapa kati tummeze. Kwa sababu Chagamba unapokuwa na watu watatu mbele. Maana yake hao wawili lazima hawajikati kipindi ambacho wewe umiliki mpira.
Hauko na mpira.
Huyu mmoja hata kama akianza juu, hapa kati kuna watu watano. Maana yake watatu wameongezeka wawili watano. Ukijumlisha na hawa wa nyuma wanne, una watu tisa.
Tisa. Ndio.
Sasa watu tisa wakijitambua, kwa nini tuna idadi nyingi ya kuzuia Mona, maana yake mpinzani labda anapovuka mstari wa kati, Mona, tunatakiwa tumharibie mipango yake.
huku nyuma? Ndio.
Maana yake kwenye kumharibia mipango, unapoziba nafasi sawa, asipitishe mpira, anaweza kulazimisha ujue kwenye nafasi, Mona, ikawa nafasi, yaani sehemu ambayo hakuna nafasi akalazimisha akapatikana nafasi.
Ndio.
Maana yake vile vile ingawa umeziba nafasi, vile vile unatakiwa umnyime kwenye umiliki wa mpira. Maana yake ukabe kwa uharaka.
Kwa sababu kwanza mko wengi.
Kwa hiyo sisi jana kitu ambacho kilichotushinda kwenye ukabaji wa haraka, aidha kwenye mipira kutenga, tuna idadi nyingi kwenye boksi letu kuliko mpinzani. Kuna goli moja tumefungwa kama la tatu hivi. Chagamba, sisi ndani tupo watu saba, mpinzani ana watu wanne, mmoja ipo nje ya boksi, maana yake akiingia watano, lakini tulienda kufungwa.
Ndio.
Kwa hiyo tuna makosa ambayo ni rahisi kwenda kurekebishika kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Ndio kitu ambacho mimi nimefurahi. Na ukiangalia baadhi ya wachezaji wanajitambua, wameitwa national team, umeona Kama Kevin John, unaona kabisa mchango wake.
Wameonyesha.
Kwa hiyo kitu alichokifanya jana Gamondi, unaona kabisa anaitengeneza first 11 yake kwa uharaka. Na Gamondi anahitaji michezo mingi ya kirafiki. Maanake anapopata michezo mingi ya kirafiki ndio anaitafuta first 11.
Na ndio anajua arekebishe wapi.
Na kumbuka ni kocha wa muda. Anatakiwa akashindane, sio kushiriki. Anatakiwa akashindane, sio kushiriki.
Akashindane.
Sasa kitu alichokionyesha jana, kama ataendelea mona kuonesha kama kitu alichokionyesha jana na wachezaji kujitambua, yani kuenda kurekebisha yale makosa yao, Chagamba tunaweza kwenda kushindana na Morocco.
Miraji, tunaweza kwenda kushindana na Morocco, lakini jana kuna baadhi ya makosa ambayo yamesababisha tumefungwa.
Ndio.
Lakini wengi sana wamelia na golikipa Yakubu Suleiman ambaye ndio golikipa wenu nambari 1 pale Simba baada ya Pinpin Camara kuwa nje kwa wiki takriban 10 kwenda mbele.
Ndio.
Namna ya kiwango chake ni kweli hata wewe hujaridhishwa nacho jana? Na kama ni kweli ni kwa nini? Na kama umeridhishwa nacho kwa nini?
Unajua Chagamba, hata ukifanya save 20, ukifungisha goli zile save zako hazina faida.
moja, Zinafutika.
Hazina Yaani tumepoteza pointi 3.
Hazina faida.
Na tumepoteza pointi moja. Lakini tulitakiwa tufungwe labda goli 4. Wewe umetimiza majukumu yako ya save. Lakini umeenda kufanya mistake. Mona tumefungwa goli moja Limesimama kama matokeo ya mwisho.
ambalo ndio limesimama kama matokeo ya mwisho.
Chagamba.
Hiyo imeisha hivyo.
Zile save zako wala zina faida.
Pointi zimepotea.
Wala zina faida. Yakubu anatakiwa ajitambue kwa sababu ukisema kujirekebisha ana makosa ya kujirudia. Maona na tunaongea na anatusikiliza.
ndio,
Sijui unanielewa. Ana makosa ya kujirudia. Anatakiwa atambue. Simba yeye sasa hivi ndo tegemezi.
Ndio.
Tuna michezo mingi kwenye group stage, yeye ndo tegemezi.
Ndio.
Na kitu kingine anatakiwa ajitambue. Sifa za vilabu vikubwa unapokuwa nayo kwenye group stage, kuna baadhi ya wachezaji wanawafuatilia hata akiwa national team. Je, huyu mchezaji akiwa national team anacheza kwa staili gani? Kwenye klabu yake anacheza kwa staili gani? Ana mistake gani ambayo kwenye klabu hatuioni national team inaonekana? Wanaenda kuifanyia kazi. Alafu unakuja kugundua kitu kidogo tu wanaenda kukuini ndani ya dakika 90.
Ndio.
Kwa hiyo kitu anachokifanya Yakubu, experience wanamfuatilia, Petro anamfuatilia.
Petro anafuatilia.
Kwa hiyo ashaona kumbe huyu kwenye mipira mona ya chini. Mona kwenye himaya yake ana pressure. Anaweza akatupa zawadi akapiga mfupi na hata akipiga mrefu. Mona vile vile kwetu sisi utakuwa una faida. Kwa hiyo wanaweza kwa kufuatilia wakakupa pressure ukaja kuikosti timu kwa makosa ya mwendelezo.
Ndio.
Kwa hiyo Yakubu anatakiwa ajitambue.
Ajitathmini mapema.
Sisi tunavyoongea maana yake kitu tunakiona kwa sababu sio mara ya kwanza kufanya. Maona hili alionekani kwa ukubwa kwa sababu ya national team na mechi ya kirafiki. Lakini kwa Simba lile ni kubwa. Iwe ligi ya ndani, hiyo mashindano ya kimataifa. Tumepoteza mchezo.
Ndio.
Tumepoteza mchezo. Lile ni kubwa. Akamuuliza Chasambi ipo naye kambini. Mchezo na Fountain Gate. Akamuulize Chasambi.
Ilitokea nini?
Kilitokea nini? Kuna mashabiki wengine walifika mpaka mbali. Walithibitisha kabisa Chasambi kachukua mzigo. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo anatakiwa Yakubu ajitathmini National team anategemewa.
mapema sana. Ndio.
Sijui unanielewa? Simba anategemewa. Akumbuke Dimita anamfuatilia national team. Na akumbuke Gamondi sio Mohamed Morocco.
Muda wote unaweza kukuta jina lako
Gamondi sio Morocco, anataka kutengeneza CV yake mapema, kocha wa muda.
mapema
Sijui unanielewa? Na anataka kutengeneza CV yake kwenye klabu yake, zote ziende pamoja. Hawezi kukubali kwa kitendo kama kile afu kwako wewe kio cha muendelezo.
Miraji, Mimi natamani
Sijui unanielewa? Kwa hiyo jana tulivyocheza, ingawa tumepoteza mchezo, mimi nimependa staili, magoli tulofunga, mona na idadi ya kukaba na idadi ya kushambulia. Kwenye kukaba hatujitambui, tuna idadi nyingi, lakini tunavoziba nafasi tunatakiwa tujue wapo wachezaji wanaweza kulazimisha
nafasi pasipokuwa nafasi.
Kwa hiyo yule anatakiwa apole mpira kwa haraka kabla hajalazimisha.
Miraji, kuna mtu ambaye sasa hivi anatusikiliza anasema kwani moja kati ya hayo madhaifu mnayozungumza ya Yakubu ni yepi ambayo jana yametokea? Natamani nisikie hata moja. Moja tu.
Si ule mpira ambao uliopigwa kama pasi ya ndani. Yule striker alichelewa, mpira ukapita. Alikuwa na uwezo kusubiri ndani ya boksi.
Kubwa
Kwa sababu ukija kuangalia Bakari Nondo akushindwa, Dickson Job akushindwa, wote walikuwa wanasogea. Umeona kwenda kumuini yule striker. Na yeye mwenyewe alikuwa anaweza kwenda kuusubiri ndani ya boksi lake akauchukua mpira kwa urahisi tu.
Hapa tunamzungumzia Yakubu.
Yakubu. Sasa akaona bora ni ufuate kule kule. Naweza nikausubiri au akazidiwa spidi, nikaonekana mimi nilisimama tu.
Nilisimama nikasubiri.
Sikuwa na msaada na mabeki wangu kwa sababu mimi ndo mtu ambaye naiona hatari kuliko wa mabeki wangu.
Ndio.
Hatari nishainusa, kwa nini mimi sijaenda kuirekebisha? Kweli kaenda. Lakini kwenda kosa la pili alilolifanya, ule mpira hata kama angeupata vile vile usingekuwa salama.
Aliupata Miraji.
Aliupata, yani maana yake kwa malengo hata kama ungenyanyuka.
Nataka ubutue.
Magoli yale Rooney kashafunga sana. Yaani unavobutua ule mpira unavoenda kati, mtu anavoutuliza. Kumbuka Chagamba, mpira una spidi kuliko wewe. Yaani kipindi wewe unarudi hatua ya pili kwenye goli lako, mpira Unakuta tayari ushafika kwenye hatua yako ya tatu.
unakutana nao kwenye nyavu.
Yaani wewe unataka kurudi ushafika pale. Unasogea upo ya nne ndio unaruka wewe na mpira wote kwenye nyavu.
Nyavu.
Rooney kashafunga sana ya magoli.
Ndio.
Kwa hiyo kosa la pili alilolifanya, ule mpira itakiwa upige katika eneo la kurusha.
Utoke nje.
Yani utoke nje.
Kama timu ijipange,
Maana yake ule mpira hata kama ungeupata ungeenda kati, hata kama ungenyanyuka. Chagamba, magoli yale Rooney kashafunga.
Bado madhara yangekuwepo.
Mpira una spidi, mtu anaweza akatuliza alafu akakurudishia kama ilivyo. Zlatan kashafunga yale magoli. Umeona? Anakurudishia kama ilivyo. Unarudi mguu wa kwanza, wa pili, mpira tayari.
Unaingia nao kwenye nyavu.
Unaruka, unaingia nao kwenye nyavu. Kwa hiyo kiusalama unatakiwa unaupiga nje, tunakuja kukaba wote.
Timu yote inajirishape.
Hilo ndo salama. Kwa hiyo hayo ndo makosa ambayo ya Yakubu ya kujirudia. Umeona kwenye mipira ambayo aidha ya kurudishiwa, umeona, au pasi za ndani, yeye anatakiwa hawai kwa usalama mabeki wake. Kwa hiyo anatakiwa Chagamba ajitathmini. Sehemu tuliokuwepo sasa hivi tupo sehemu ya mtego. Angalia group stage, unachukulia easy, lakini sio easy.
Ndio.
Mimi naongea kwa tahadhari sana. Naongea kwa tahadhari sana.
Kwa tahadhari.
Ndio maana nilikuwa naomba sana viongozi wangu watoe mapema. Umeona? Watoe mapema. Umeona majibu ambayo sisi tuliwauliza, maswali tuliwauliza watupe majibu. Yaani mchezo ni saa ngapi na mchezo tarehe ngapi? Tunaruhusiwa kucheza tarehe 21, tunaruhusiwa kucheza tarehe 22, tunaruhusiwa kucheza tarehe 23.
Ama 23.
Ni siku gani na saa ngapi?
Na jana wameweka wazi kwamba tarehe 23 mwezi wa 11 saa 10.
Umeona, na jana wamethibitisha ya mchezo ni tarehe 23 saa 10 nimefurahi.
Benjamin pale pale.
Ya sasa watu wa nujumu tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu tukiwa tunajua saa na siku.
Ndio.
Umeona, maanake tunafanya wepesi. Mwenyezi Mungu tufanyie wepesi siku fulani na saa fulani. Ni rahisi.
Ndio.
Umeona, Mwenyezi Mungu apokee dua zetu. Kwa hiyo watu wa nujumu tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio tegemeo letu sisi watu wa nujumu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tushinde huo mchezo. Tunataja saa, tunataja na siku. Kwa hiyo mimi nimefurahi na swala la hamasa kwangu mimi naona kama tumechelewa, lakini hatujachelewa zaidi. Tufanye sasa hamasa kwa ukubwa zaidi, tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo na kesho muona msemaji wangu Ahmed Ali ataanza. Hamasa inaanza wapi, na kesho vitatajwa viingilio bei gani, sijui unanielewa Chagamba. Lakini nimefurahi kujua mchezo huu siku gani na muda gani.
Ni siku gani, saa ngapi? Lakini pia nisahau kuambia kwamba anachokisema Miraji ndio kitu ambacho kimethibitishwa tarehe 23 mwezi wa 11 Simba atakuwa kibaruani dhidi ya Petro Atletico pale Estadio de Benjamin. Miraji, nimegundua kumbe mechi za kirafiki hazifanani na mechi za mashindano.
Oyo.
Simba amecheza dhidi ya JKT mechi ya kirafiki goli 6. Lakini Young Africa amecheza dhidi ya KMC kapigwa goli 3. Yaani kweli mechi ya kirafiki ni ya kirafiki.
Mechi za kirafiki ni za kirafiki tu Chagamba, lakini zinajenga sana. Na mimi nimependa sana tunapocheza mechi za kirafiki kwa timu ambazo zinaleta ushindani kama kwa JKT, ingawa umemfunga goli 6, lakini unaweza ukamfunga goli 6 ukacheza vibaya.
JKT 6. Kocha akaona wapi pa kurekebisha?
Ukacheza vibaya. Na unaweza ukatoa suluhu ukacheza vizuri, unaweza ukashinda goli 1 ukacheza vizuri.
Kwamba hii mechi haikustahili.
Lakini mechi za kirafiki za ushindani mimi ndo nazihitaji. Na naomba tena tupate mchezo mwingine, aidha siku ya Jumanne tucheze mchezo mwingine, au Jumatano tucheze mchezo mwingine tena kidogo uwe wa ushindani, aidha timu ya daraja la kwanza au daraja la pili. Zipo timu ambazo zinatoa bato kubwa na zitakutengenezea kitu kikubwa.
Ndio.
Kwa sababu Chagamba ni muda mwingi hapa tunakaa bila kucheza. Sasa unapopata michezo ya kirafiki kama hivyo ni vizuri.
Inakuweka fit.
Kwa hiyo kwenye mechi za kirafiki usiangalie sana matokeo, angalia kocha nini kakihitaji.
Angalia alichokitaka kocha.
Umeona nini kakihitaji, usiangalie matokeo Chagamba, angalia kocha nini kakihitaji.
Amekihitaji.
Kwa hiyo kwa matokeo ya Yanga kwangu sio issue, kwa matokeo ya Simba sio issue. Nini makocha wamekihitaji?
Kocha alikuwa anakihitaji.
Haya,
Miraji, Yanga Soccer School ada yake ni 600,000 kwa kianzio, baada ya hapo utapeleka 400,000. Vipi kwako unaiweza hiyo?
kwa 600,000, kwa 600,000 mimi nina familia kubwa, na familia kubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Yaani wanalalamika watu kwamba ni pesa kubwa.
Kanijalia bahati familia yangu nikiwa na dharura, alhamdulillah inanisaidia. Nashukuru sana kwa hilo, nashukuru sana familia ya Finest. Hawajawahi kunitupa. Kwa hiyo kwa 600,000 kumpeleka Abduli kwa familia ya Finest sio issue. Ila ni mazingira tu ya Abduli ndo atakuwa issue, ile kwenda rudi kwenda rudi. Kwangu mimi ni issue. Alafu kitu kingine ukija kuangalia Chagamba, unajua mtoto anavyokuwa lika fulani, unapomtoa kwenye masomo alafu unampeleka umbali mkubwa, umeona, kwenda kujifunza kitu kingine, apati utulivu wa kiakili.
Ndio. Ni kweli utulivu wa kiakili.
Apati utulivu wa kiakili. Kwa hiyo kwa mazingira Mbande na ukija huku mjini huku maposta huku, umeona, Maupanga huku Mnazi Mmoja, Kwa Abduli bado.
Mnazi Mmoja, Kariakoo, si wapi huko. Ni kweli.
Hata kama hiyo ada naiweza, hata mazingira ya kwenda na kurudi kama nayaweza, nahitaji apate utulivu. Anatoka sehemu fupi anaenda sehemu fupi. Kwa mazingira ambayo mimi ninavyomwandaa Abduli. Ya, na kitu kingine watu naona wamezungumzia swala la ada, sijui kubwa, kuna watu wengine hawawezi. Sawa Chagamba, mpira ni mchezo ambao umeona, yani unaweza kusema sifa yake ni ya watu walio chini. Umeona unavyoweka 600,000 400,000 unaweza kusema kubwa. Lakini tuangalie na mazingira ya uhalisia kwa hao watu wenyewe waandaaji.
Waandaaji.
Wana mazingira gani mpaka wameweka iko kiingilio na hiyo ada? Sijui unanielewa.
Yaani ufike kituoni nao uangalie kwanza mazingira.
Yanga hawana uwanja, unaweza kukuta pale wanalipa kiasi kikubwa kwenye kukodisha, labda kuna mazingira mengine ya watoto nyuma hapa
Kuna vifaa, jezi zile wanapewa.
hatuyajui. Kwa hiyo mimi sigusi sana kama kiingilio kikubwa wanawakomoa watu, umeona walitakiwa waweke bure. Chagamba wao wenyewe ndo wanajua kwa nini wameweka na kiingilio, si ndio? Kwa upande wangu mimi, kwa mazingira ya Abduli, hata kama naweza, lakini sitaki Abduli aende kwa umbali mkubwa sana, bado kwa umri wake, maanake nitamchosha sana kiakili, sijui unanielewa.
Kule ni mbali.
Kwa hiyo wanaoweza tumewaona jana, jambo la kheri na faida lile jambo kama litafanikiwa, kwa sababu Chagamba vile vitu vingi sisi tumeviona, umeona vinafanyika vikubwa, ni maneno na vinaanza baadaye yake.
Ndio. Inapotea.
Kwa hiyo kama maneno yataendana na vitendo kama vile ilivyoanza, kutakuwa kuna faida kubwa. Nchi za jirani zitakuja kununua wachezaji na sisi wenyewe tutapata faida pale pale, na Yanga wao wenyewe watapata faida, wanachukua hapa, kama huyu wa kigeni wanabadilisha kibali wanaweka hapa, huyu mzawa wanaweka hapa.
Yaani tutakuwa tunakuza hapa hapa.
Kwa hiyo kuna faida nyingi ndani nje, umeona. Na vile vile wanaanza kwa udogo, watakuja kupata wadhamini wakubwa, utakuta vile vile wana kituo kingine mkoani, wana kituo kingine nje ya nchi.
Ndio. Basi itakuwa ni jambo la kukuza vipaji.
Umeona, ni jambo la kukuza vipaji. Kwa hiyo ni jambo la kheri, ni kuombea dua, kwa sababu leo linaanza kwa udogo, kesho litakuwa kwa ukubwa. Maanake wanaweza kutusogelea hata sisi wa nje ya miji. Kama Abduli sasa sogea. Umeona pale unaenda kujifunza, hata kama mapenzi yako unyamani. Hii ni kazi. Hii ni kazi.
Kazi.
Katimize majukumu yako ya kazi. Mapenzi yako hayawezi kuhamishika. Mapenzi ya mpira Chagamba hayahamishiki.
Yatabaki tu. Hayahami.
Utaenda sehemu utafanya kazi kwa asilimia kubwa, lakini kama wewe chama fulani, wewe ni chama fulani tu.
Lakini Miraji, kwenye faida hapo mimi nafikiri ya kwamba Young African watafaidika zaidi na wale watu binafsi ambao watoto wao walikuwa wanaona kabisa kwamba huyu mimi nahitaji, mbona naona kama miguu inaongea hii kama kina Abduli.
Ndio maana Abduli ana sanaa ya miguu. Kweli Chagamba. Unajua Chagamba, kuna watu wanaona kama vile Abduli mimi namfagilia sana kama anachekesha.
Tena na miguu yote miwili. Tena miguu miwili. Ai.
Lakini kama utabahatika kumuona Abduli umeona analisakata lile gozi la ng'ombe.
yuko uwanjani,
Abduli miguu yake na sanaa, na mimi namwombea Mwenyezi Mungu, umeona, hamjalie afya njema, umeona, na atimize ndoto zake, na mimi anijalie afya njema na umri mrefu, nikae juu hivi namwangalia Abduli akivaa jezi ya unyamani, aiza nyeupe au nyekundu, ananiambia baba, oya, mimi nakifanya kitu kutoka moyoni.
Ndio.
Na wewe unakishangilia kitu kutoka moyoni. Yaani namshangilia Abduli afu nashangilia chama langu. Na yeye anapiga goli, analishangilia malengo ya timu na anashangilia yani chama kutoka moyoni. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo namwombea Abduli hapa Tanzania kwenye swala la soka apite njia anaopita baba yake. Yaani awe mnyamani kwenye kucheza mpaka kushabikia. Ila kwenye swala la Ulaya hatugawanyike, asije United.
Awe mtani wako pia.
Asije Ulaya.
Maana kule
Yaani Ulaya yaani asiende Arsenal wala asiende United.
Jezi
Kwa sababu Arsenal wanaongoza we, hatua mwisho kilio. Na unaambiwa siku zote bwana Chagamba anaelia mwisho au anaicheka mwisho.
Ndio anayecheka vizuri.
Analia analia kwa huzuni sana na anayecheka anacheka kwa furaha sana. Kwa hiyo sitaki haya machama mawili yashangilie.
Ndio.
Arsenal au United. Hayo mengine kila la heri.
Kila la heri. Lakini Miraji, mtuzungumze kitu kimoja. Mimi nimeona kuna jambo moja limetrendi wiki iliyopita, likatrendi wiki hapa.
Tena, Chagamba?
Nimeona kuna shabiki mmoja ambaye mnamsema sana ninyi wana Simba. Nikaona ameshambuliwa sana, wengine wanasema yule sio Simba, asivae jezi yenu. Mpaka media kubwa nazo pia zikajaribu kuwauliza viongozi wenu. Lakini mijibu la kiongozi wako mimi nilipenda, akasema kwamba Simba ni timu huru inayopokea maoni huru kwa kila mtu na lile zuri wanalitumia vile vile. Lakini ninyi mkaendelea kumshambulia ule mshabiki, mkamshambulia kwamba ni kama anatumika mamluki na vinginevyo. Jana nimekuja kuona anahojiwa akampigia simu mmoja kati ya wale watu ambao walikuwa na mind sana. Kumbe ni kiki bwana, watu wanatafuta kiki. Miraji.
Sasa Chagamba, sasa kama wewe ushajua kiki, unachoniuliza mimi ni nini?
Kumbe watu wanatafutia kiki Miraji.
Sasa hao ambao wanaomsema si ndio hao wanatafuta kiki?
Ndio.
Sasa kwa nini unaniuliza mimi?
Wamethibitisha.
Sasa kwa nini unaniuliza mimi? Wafuate hao waulize.
Sijapenda bwana, sijapenda bwana.
Wewe ushai kuona mimi namsema?
Ndugu zako wale
Ushai kuona mimi namsema? Sasa unatakiwa uwafate hao ambao wanaomsema. Jamani nyinyi mnamsema. Mbona moja mbili tatu watakupa jibu. Umeona?
Jibu
Chagamba kuzungumzia mtu. Umeona? Kitu kutoka kwenye moyo wake, mapenzi yake ndani ya dakika 90. Haiza kwa ubaya au sio kwa ubaya. Hayo ni maamuzi yake.
Maamuzi yake mwenyewe.
Umeona? Hayo ni maamuzi yake.
Huwezi ukampangia mtu.
Lakini unatakiwa kuna kitu kimoja ujiulize. Toka huu msimu ulivyoanza, Simba hajawahi kufanya jambo zuri?
Analo.
Toka huu msimu ulivyoanza, Simba hajawahi kufanya jambo baya?
Analo.
Sasa unatakiwa uzungumzie kwa vipindi. Kwenye baya zungumzia kwenye ubaya. Kwa vile wewe, yani kwa jinsi wewe unavyolitambua. Usizungumzie kitu ambacho ukitambui. Umeona? Kwenye uzuri zungumzia kwenye uzuri kwa jinsi wewe unavyotambua. Sasa unapomwona mtu baya baya, zuri zuri, lazima uweke alama ya kuuliza. Sasa hawa watu ambao wanaenda kumtafsiri kwenye baya baya, kwenye zuri zuri, si ndio? Hao ndo watu ambao wakuwafuata. Chagamba, kwa sisi mashabiki wa Simba ambao Mwenyezi Mungu alitujalia bahati ya kufuatiliwa na kujulikana, nyuma pazia kuna mengi sana yanatukuta.
Ndio.
Sasa kama nyuma pazia kuna mengi yanatukuta, ukimwona mtu yoyote ana tafsiri ya mara moja ambayo ya nyuma pazia, sasa unatakiwa ndio huyo huyo umfuate. Sasa wewe huyo uliomsikia wafate hao huyo huyo au hao ambao wanaomsemaga. Umeona? Mimi sijawahi kumsema. Umeona? Sijawahi kumsema.
Msimamo wake.
Lakini najiulizaga tu kwenye moyo wangu, kwa nini kwa Simba baya baya? Umeona? Na kwa nini Yanga hata kama likiwa baya atalitafsiri zuri, kama zuri itakuwa zuri zaidi. Mimi Yanga akikosea na wachana. Umeona?
Ndio.
Na wachana kwa sababu si uhalisia. Mangapi mazuri ya Yanga? Mbona ili jambo ambalo lolifanya na respect. Na waombea dua hayo maneno yaendane na vitendo, faida itaonekana baadaye. Na mbona mimi sidili na viingilio? Kwa sababu sijui nyuma pazia nini kinaendelea mpaka wameweka viingilio. Umeona? Kwa sababu ndio maisha ambayo wao wamechagua. Ni jambo la kheri, anayeweza ataenda, asiyeweza atatafuta sehemu anapoweza. Si ndio maisha? Hata Kekabule Chagamba, wapo sehemu watashindwa kufika pale. Si ndio? Na watu hao ambao watashindwa kufika sio na vipaji. Kwa hiyo bwana Chagamba, hilo swali ambalo ulioniuliza mimi, yani ni vizuri zaidi ukimfuata yule mtu ambaye anasema ni kiki, atakupa jibu kamili.
Mimi Raji
Lakini kiukweli Chagamba, hivi vitu vingi, hivi vitu vinakuwaga vina unafiki sana. Watu wanasubiri mara moja ndio waruke naye. Wanasubiri mara moja ndio waruke naye. Kama wanamuweza, kama hawamuwezi, lakini wanamsubiri mara moja.
Siku zote lazima wanasema Miraji kuna
Lakini kwenye uhalisia wanaujua, ndio maana sasa hivi wenyewe wanaibuka. Wenyewe Wanaibuka.
Wanaibuka.
Kumbe wanajuana. Umeona, yani kama vile mchawi analia afu msibani ndo anaongoza kulia.
Yaani anaua.
Anaua. Alafu msibani ndo anaongoza kulia. Yaani kama mchawi vile. Anadedisha Msibani ndo anaongoza kulia.
Alafu anaenda kulia. Yaani Miraji Mimi kwenda kuuliza.
Kwa hiyo bwana Chagamba, wewe kwa waulize wenyewe.
Mimi siwezi nikauliza sababu wote majibu wametoa.
Mimi Chagamba naweza kusema ndio mshabiki ambaye nafuatilia mashabiki. Umeona wenzangu wote wanapofanya interview, wa Yanga, wa Simba, kwa sababu kuna vitu najifunza. Kwa hiyo hata iko kitu ambacho kilichotokea mimi nakijua.
Mimi binafsi
Sijui unanielewa? Nakijua na hata wao wanakijua. Chagamba, sisi mashabiki wa Simba au baadhi ya mashabiki wa Simba wenzangu, Chagamba, kuna unafiki fulani wanao, wala tusipepese macho. Kuna unafiki Yani baadhi ya mashabiki wa Simba, sio wote, Baadhi ya mashabiki wa Simba wengi wana unafiki fulani.
wanao. Ndio.
Umeona? Kitu wanachokifanya mara moja wanaona kabisa hiki ni sahihi. Na labda kinaweza kikawa kina vichembe fulani vidogo, umeona, vya ukweli kwenye kutengeneza timu. Lakini hao wao wakikutana na mabosi wao wanaenda kumuua mara moja. Umeona? Na wakishika mic ya
Nafahamu hamsalimiani.
Na wengine hatusalimiani kabisa. Sasa sielewi.
Na jezi mnavaa moja.
Na jezi tunavaa moja.
Timu kama za baba.
Na hata sijui sababu ni nini. Mi binadamu kama nimeteleza nisamee. Umeona? Kwa sababu mimi ni kijana mdogo sana. Umeona? Na Mwenyezi Mungu kunijalia hii bahati, nimeanza juhudi. Umeona? Namuomba Mwenyezi Mungu, ndio maana Mwenyezi Mungu leo kaniunganisha na watu wa Japani. Umeona? Kaniunganisha watu wa Marekani, Ubelgiji, China. Umeona?
Chalinze, Arusha, sijui unanielewa, Falme za Kiarabu, kaniunganisha. Sijui unanielewa Chagamba. Sio kusema labda najua sana. Umeona? Unavyoanza juhudi, unavyomuomba Mwenyezi Mungu kwenye juhudi zako, Mungu anakushushia kadari. Mimi kijana mdogo. Kwa hiyo kama nimewakosea, basi mimi naomba wanisamee, tuendelee kusalimiana, kwa sababu sijui baadaye yangu wala kesho yangu. Jana tumeenda kumwangalia ndugu yetu Kuso. Umeona Chagamba hali aliyokuwa nayo. Umeona ile mitihani. Sasa Chagamba, kama unaona ule mtihani, sasa kwa nini wewe unajiona umekamilika? Eh? Kwa nini umejiona umekamilika? Eh? Kuso anakubali kama yeye hajakamilika. Ndio maana hata yale maradhi aliyokuwa nayo anaona moja ibada, lakini ni njia ngumu, lakini bado anaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu amjalie afya njema.
Miraji mimi.
Sio, unanielewa Chagamba? Kwa hiyo kama unakitambua kile kitu, huwezi ukajiona umekamilika. Kwa hiyo kama mimi nimekukosea, niwe kakaako, niwe mdogo wako, unanifuata mara moja, unazingua. Mi kuna kitu kimoja hapa niliteleza hapa juzi kati katika hizi hizi interview. Yaani kuna jambo nilikuwa nalitaja, tafsiri yake lilikuwa sio, lakini nilikuwa namaanisha tafsiri Nyingine.
nyingine.
Lakini ndugu yangu Mikidadi Omari Mikidadi alinipigia simu mara moja, hiki kitu kinatamkwa hivi, ukitamka Hivi tafsiri yake hii, ukitamka hivi ndio tafsiri ambayo unaotaka wewe.
Na sio hivi. Zinakuwa mbili tofauti.
Ya, umeona? Ule ndio ndugu.
Lakini Miraji, mimi naona mimi ambacho
Sio Chagamba. Kwa hiyo bwana Chagamba, hayo mambo. Yaani Chagamba kiukweli hilo swali mimi umenionea.
Ah, mimi naelewa Miraji, yani kitu ambacho
Mtafute mwenye swali lake au mtafute yule ambaye alomchoma mwenzake kwenye interview, alompigia simu akamrekodi. Kwa nini alifanya vile? Chagamba wanakwambiaje, utaturahisishia kwa kitu ambacho tunakitafuta. Yaani jibu litakuwa fupi kuliko kwa mara moja.
Mimi binafsi kwanza Miraji, sikudanganye, nimependa yule bwana alivyoamua kupiga simu na akapata misimamo miwili.
Huyu jamaa huyu.
Yule yani yule bwana kafanya akili kubwa, kwanza kamgongea simu.
Jamaa Kwenye mambo ya unyamani ana unafiki unafiki huyu.
Ah, ah. Yaani yule kapiga simu akauliza, bwana vipi?
Mfate Mfate sasa yule.
Akaambia bwana mimi 1 2 3.
Sasa yule aliopigiwa au aliopiga mfate mmoja wapo.
Ah, haina haja, kwa sababu tayari ameshaonyesha msimamo.
Kuna kitu utatupunguzia kwenye kichwa.
Kumbe kila wanachokiongea kwenye mic sio serious ile.
Chagamba, Chagamba, kama nimekwambia, kama nilivyokuambia, mashabiki wengi wa Simba, wengi, sio wote, lakini wengi, wapo wengi kuliko wale wachache. Wengi wana unafiki.
Mimi naona amefanya sahihi kwa sababu kwanza amemalizia kwa kusema hivi, mkinisema mkiwa mnanisema nitumieni vipande inbox niwe na posti.
Na wakakubali. Na huku anacheka, alafu ndo mtu anatangaza nitakupeleka mahakamani, sijui nitakupeleka jela. Chagamba yaache bwana hayo. Hayo yaache. Wewe wasubiri kwa mara moja. Wasubiri?
Ah, sasa kuna msemo mmoja unasema hivi, siku zote mti mkubwa unaangukia mti mdogo. Unaelewa maana yake?
Wasubiri kwa mara moja.
Wewe umenielewa?
Mimi sitaki hiyo tafsiri.
Utaki?
Ila wasubiri kwa mara moja. Wasubiri kwa mara moja.
Wakuweke kikao.
Wasubiri kwa mara moja, waniweke kikao, wasinisalimie, lakini mimi wala sina habari. Kikubwa naomba msamaha tu pale nilipoteleza, wanisamehe.
Kwani Miraji hizi timu za baba zetu bwana?
Tutaziacha hizi. Tumezikuta, tutaziacha. Mashabiki wangapi Chagamba?
Wapo watu walikuwa na hati za timu.
Wako wapi? Wana sauti sasa hivi?
Hawapo.
Chagamba, mapenzi ya timu yanatoka moyoni. Hayatoki kwenye kadi wala hayatoki kwenye jezi. Mapenzi ya timu yanatoka Hayatoki kwenye kadi wala hayatoki kwenye jezi.
moyoni.
Unaweza kawa mwanachama usilipende chama.
Ukawa mchomaji.
Unaweza ukawa mshabiki usilipende chama. Na unaweza kawa mwanachama ukalipenda chama, na unaweza kawa mshabiki ukalipenda chama. Kwa hiyo mimi vyovyote utavyonitafsiri, ujue kabisa mimi mapenzi yangu ya Simba natoka moyoni.
Unaweza kama Miraji, Unaweza kama mwanachama ukawa unabeba jezi za wachezaji unapeleka nani?
Hayatoki kwenye jezi wala hayatoki kwenye kadi. Na unachoma. Wangapi wanachoma? Sasa hivi umeona? Sasa hivi kuna mchezaji mmoja anazingua sana. Nimekuja kuyajua ya ndani. Kumbe hawa mashabiki wanajua na baadhi wasimamizi wanajua. Kuna mchezaji mmoja anaharibiwa na mwanamke, huyo mwanamke ni DJ.
Ni DJ.
Huyo mwanamke ni DJ. Na huyo mchezaji ndo anaruka naye na watu wanajua apate utulivu. Na wanajua Yaani wasimamizi wa wachezaji wanajua na baadhi ya mashabiki wa Simba wakubwa wanajua.
DJ kazi zake si za
Lakini kimya. Kimya. Mchezaji anaharibikiwa wanajua. Huyo DJ anakuambia nina malengo naye. Baba. Mchezaji saa 7 halali. Unamfuata saa 7 twende kwenye shughuli fulani nimealikwa. Kweli? Anasugua mwamba yupo nje anakula mtonji. Saa 7 jalala. Kesho ana mechi.
Na wanajua, lakini wamekaa kimya Chagamba.
Bwana, mimi na Miraji mara moja tulikuwa tunawezesha na wababe wa bima nchini Tanzania, MGN Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti. Wako na bima kwa ajili ya chombo cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pata bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara yako, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi. Wafuate MGN wakulindie mali yako ya thamani na bima kutoka kwao. Njia nyepesi zaidi ya kukata bima kutoka MGN ni kuskani QR code hii hapa ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye orodha ya bima zote, na baada ya hapo utakata bima kulingana na kile unachokihitaji. Bila kusahau kwamba mawakala wa MGN wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Kazi ya ukubwa kukupa bima ndani ya masaa 24. Ila usahau ya kwamba kama unahitaji kufika MGN, makao yake makuu yanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale, na hapo ni jijini Dar es Salaam. Na wale ambao wako mbali na Dar es Salaam, QR code hii hapo unaweza kaitumia kakata bima kutoka kwao. Lakini Kauga Kanzu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, na pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Miraji, tumemaliza.
Bwana, salamu nyingi sana
kutoka kwa nani?
Mikidadi anasema hivi,
mimi hajanisikia kwenye jezi niliyoiomba mimi wala hajasikia size. Ila amesikia size yako wewe na jezi unayohitaji wewe. Mikidadi ndugu yangu unanikosea. Mimi mbona nilitumia sauti kubwa kuongea?
Basi yumbe umefika. Nitaka nikukumbushe tu hilo.
Imeniuma, size ni medium Mikidadi. Bwana yao
hajasikia tena ina hiyo.
Size.